Mwenye kutaka kubarikiwa katika maisha yake aangalie mzazi wake anavyokuwa ni mwenye kuzungumza na mzazi wake, namna unavyomuaddress, namna unavyomwangalia, namna unavyomuitikia, jinsi unavyokuwa ni mwenye kumhudumia. Na katika wema, kufanya wema wazazi ni kwamba usingoje mzazi akuulize kitu, we mwenyewe jitume. Kama vile unajua mtoto wako lazima ulipe fees, mahitaji ya mzazi lazima ujue kama anahitaji dawa, anahitaji kodi, anahitaji kulishwa. Usingoje, usimdhalilishe mzazi wako mpaka akuulize ndio umpatie hela. Wewe mwenyewe msome mzazi wako, mwangalie jambo gani anaweza kumsaidia bila ya kuniuliza. Kwa hivyo utakuwa ni mwenye kusoma na mwenye kumtanguliza mzazi na kumhudumia mzazi, wallahi atabarikiwa katika maisha yake. Na yule ambaye anayekuwa na hamu ya kutaka kufanikiwa na ana wazazi wake wawili na hawahudumii, basi huyu he's not serious. We si mkweli katika kutaka kufanikiwa. Lakini mzazi wako yuko naye na yuishi naye na wataka kufanikiwa na hutafuti mafanikio yako chini ya miguu yao, basi wewe hujafahamu. Lakini yule mwenye kutaka kufanikiwa, basi ajue kufanikiwa kwake aanze katika chini ya miguu ya wazazi wake wawili.